Haitekelezwi katiba yetu.
Mhm.
Kuna askari ambao wako na bunduki na hawapaswi kuwa nazo kwa sababu akili yao imepotea njia kidogo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo wapimwe kila mwaka, wanyang'anywe zile bunduki wale ambao akili yao haifanyi kazi vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Tusikuwe tunaongozwa na askari ambao wanarusha risasi kiholela holela.
Mhm. Bwana Cosmas, umetaja kwamba ni kama nchi ya Tanzania hatuna upinzani kwa sasa tunapoongea, nchi ya Uganda hatuna upinzani kwa sasa tunapoongea.
Naam. Naam.
Je, nchi ya Kenya tunao upinzani? Tumemnakili jana ama juzi kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akisema wapo vijana walijitokeza hadharani katika video wakasema yeye mwenyewe asionekane kule eneo ya kule ambapo wamesimamisha Bwana Karish kuitisha kiti cha ubunge katika eneo ya Tharaka kule, na akasema yeye mwenyewe aliripoti katika polisi, lakini anasema hawa vijana wanajulikana, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa kwao.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na ama swali ni je, tunao upinzani ambao utaweza kujitokeza pia nchini Kenya na kusimama kutetea wananchi wa Kenya?
Mhm. Naam, kama ulivyoanza na kusema ni kweli.
Ndio.
Nchini Tanzania huu uchaguzi ambao ulifanyika wiki iliyopita, wale viongozi wa upinzani ambao walichaguliwa ni wawili tu katika bunge yao.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Wale wengine wote wamechaguliwa na Chama cha Mapinduzi na CCM.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo nchini Tanzania upinzani upo, lakini unafinywa sana na unakanyangiwa na unanyamazishwa sana.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Hapa nchini Kenya upinzani wetu uko afadhali kidogo, kwa sababu wale wapinzani wa Kenya wale ambao kwa sasa hivi wanajiita United Opposition, ambao kuna Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, George Natembeya,
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
na yule aitwaje Eugene Wamalwa yule na JB Muturi.
Mhm. Mhm.
Wale viongozi wanapiga serikali msasa vizuri na kazi yao inapendeza.
Ndio. Mhm. Mhm.
Wazidi kupiga serikali msasa na wasilegeze kamba.
Ndio. Mhm.
Wakiona maovu yanafanyika ama kuna mahali ambapo rais ameahidi mambo yakapita mipaka, ni vizuri wamkumbushe.
Ndio. Mm. Mhm.
Na pia viongozi wa upinzani, isikuwe ni siasa tu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tunajua mnahitaji viti na mna wafuasi wenu wengi na wengi wanawaamini.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa sababu rais wetu amejitokeza na kusema hamna mipango na hamna sera na hamna akili, ni vizuri sasa mpige siasa ambazo zina mwelekeo na siasa ambazo zinaonyesha mnaweza pia kuongoza nchi yetu.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Mambo ya kusema one term peke yake na usemi utafanyia nini watoto wa Kenya shuleni utakapochukua uongozi ni siasa ambazo hazitoshi boga.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Kwa hiyo pia wewe unathibitisha kwamba hawana ajenda.
Hawana ajenda kwa sasa, lakini labda wamenyamazia ajenda zao, na ni vizuri wazungumze ajenda zao kwa uwazi ili Wakenya wawaelewe.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na yale mambo ambayo rais wetu anafanya, kama ni mambo ya matibabu, ni vizuri watuambie kama watapewa uongozi watafanyaje, upande wa masomo watafanyaje, upande wa ajira za vijana watafanyaje.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa si vizuri kupiga siasa tu na kutafuta
Mm.
slogan ambayo labda ni ya kuwachanganya wananchi.
Mhm. Mhm.
Ni vizuri kupiga siasa ambazo ni za kufungua wananchi macho, sio siasa tu za one term.
Mhm. Mm.
Hiyo haitoshi. Wafanye zaidi kupita pale.
Tukiendelea kumalizia, Bwana Cosmas, tumeshuhudia chama cha ODM kina uongozi mpya wa Bwana Oburu Odinga ambaye ametawazwa jana na sasa anashikilia ule wadhifa aliyekuwa ameushikilia Bwana Raila Odinga.
Mhm. Naam. Naam.
Ambaye